Naitwa Godha Mgodhe and is totally shameful and painful from parents and Kenyans. Mimi kuna kitu tu imenishangaza na imenifika kwa koo na itazidi kunifika kwa koo until further notice. Hii Kenya ni yetu na hii Kenya ni ya kila mtu. Wakati mnachukuanga vijana wadogo hivi mnawamaliza in, yani hata ieleweki what has just gone wrong. Hii kesi ya huyu chali ambaye ameuliwa, huyu si eti amekufa, ameuliwa. Na ule dem ambaye anaitwa Njeri ni same, ni same. Inakuwaje sasa huyu aekwe exile na ule mwingine tulienda mpaka Mlimani Court na kesi yake ilikuwa imeandikishwa. Huyu hata kubukiwa hajabukiwa surely. Anafika tu Nairobi cha ashaenda exile. What is that surely? Which Kenya are we? Where are we living? And there's no, you can't lie to me that somebody can go, mtu anaweza shikwa aekwe jela alafu ajipige ukuta, apige ukuta hedi. Kwani alikuwa na ugonjwa wa kifafa? Before aandike quote ambayo imeenda huko na hiyo quote imefika na imepata huyo msee, before aandike hiyo kitu, akili si alikuwa na akili, alikuwa timamu, alikuwa sawa. Inafika aje ameingia jela, amepiga ukuta hedi, amekufa. In which way? Hakukuwa mgonjwa, hakuwa mwende wazimu. Mimi sitaki story mingi ati serikali itaniambia ati there's sijui nini went wrong, sijui we are doing investigation, and this is what I always say. Hii kazi ya kufanyanga investigation, DCI investigation, mtu akikufa inasaidia nini? How is that help? Investigation mtu akikufa inasaidia Wakenya na nini? Surely mtu ashakufa, unafanya investigation, atazikwa, familia itabaki ikiwa ishapoteza mtu. Investigation mtu akikufa in which way? Si tufanye investigation wakati mtu amelia shida. Surely where are we living? Wakati ushapea huyo mzazi mzigo, ameweka mtoto wake kwa jeneza, amemwaga vumbi, wewe unafanya investigation afufuke ama eh? Afufuke. And we are here to talk the truth. Hatuko kwa hii Kenya kudanganyana atio, na wenye mnachukua mkificha hapa ni watoto vijana wadogo wenye wanafaa kulinda serikali, wenye wamesimama na serikali, wenye wanatetea wananchi. Mnao in which way? Na ni kitu mtu ameandika, hajaua mtu. Alafu mnaniambia anapelekwa Central, anajipiga kwa ukuta, anakufa. Bana, Kenya sisi si wajinga bana. We are Gen Z and we will always talk, we won't lie. We are willingly to say the truth. Ni kama hii finance bill ambayo inaenda kutangazwa this week. It is same na 2024. There is nothing is going on. Hakuna wizi mingi kwa serikali ya Ruto. And I can't see mimi nilisema kama ni support serikali ya William Samoei Ruto, but nitafute nchi ya kwenda, but I can't support William Ruto because hakuna kitu, nothing. Mtu amekaa kwa hiyo miaka 2 5, lakini wale wamewekwa kwa gunia ni wengi, wale wameenda exile ni wengi. Mtu anakufa tu for no resources. In which way? And where are we living? Then ukiongea hivi ati oh, Subaru sijui nini. Huko mahali alitolewa ni Migori County, iko mbali sana, na huko kuna ma police station, kuna ma nini mahali anaweza fanyiwa kesi yake. Ilikuwa aje atolewe from all the way from Migori aletwe mpaka Homa Bay mpaka Central Police Station. Kwani huko hakuna ma police station? Huko hakuna koti? Ha? Huko hakuna koti? Bwana, watu si wajinga. We need investigation na we need to know the truth. Nini iliua huyo kijana? Issue of lying to us and kutuambia vitu ambaye haziko ambaye itusaidii kwa hii society, we won't accept it. And we are standing with the truth. We need the truth about the guy. Venye tulisimama na Njeri, we want to know the truth. Kulienda haje ndio sasa huyo msee ifike mahali ameenda exile. That's what we want to know. For more information, sisi tunangoja ground. Hiyo finance bill ambayo inakuja kutangazwa ambayo tujui ni ya nini, cause mimi sijui, I don't understand anything about it. Ni uwizi tu, mtu anataka kujiongezea pesa na mshahara kwa mfuko, so we are waiting for it. Hii inatangazwa this week na sisi tunaiongoja. In those small nini, tupataneni. Thank you and God bless you.